Hatimaye CCM imeweza kuwakutanisha shirikisho la umoja wa vyuo vikuu jijini Dar es Salaam, na uliweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwepo mama yetu Mama Anna Makinda, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Asante, nashukuru sana. Kwa kweli mimi nataka niwapongeze kwanza shirikisho la vyuo vikuu kwa kuweza kukutanika hapa na kuweza kuzungumza mawili matatu. Jipigeni makofi tafadhali. Asante, nashukuru sana, lakini naomba kwa sababu muda unakwenda, naomba tusikilize huyu si mwingine ni
Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kwanza nataka nizungumze na wanachuo. Nataka nizungumze, mnielewe hivyo. Tunafundisha hivyo, tunataka mnielewe hivyo. Nataka mnielewe hivyo. Zama za serikali ni kutaka kuwafanya vijana wawe katika umoja wetu huu, na umoja wetu huu kuweza kuwasaidia katika taifa letu. Lazima tuelewe hivyo, lazima tuelewe hivyo, lazima tuelewe. Kwa hiyo katika serikali hii niliweza kuwashukuru watu ambao waliweza kupigania kwa mchango wao na vitu vingi tu katika serikali yetu hii. Wanafunzi wa vyuo vikuu tulianza umoja huu, nilikuwa kuambia kwamba ili kuweka mizizi mizuri kabisa ni lazima tuanze na vijana wetu, na tumeanza. Nafikiri tutapata vijana watakaoweza kufanya taifa letu liwe endelevu na sio taifa la kihuni huni tu. Lazima tuelewe hivyo, lazima tuelewe hivyo. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa kuweza kupewa kipaza sauti hiki na kuweza kuzungumza hapa mbele. Baada ya kuzungumza hayo, nasema Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Awamu ya pili tunakwenda kwa safi. Awamu ya pili.
CCM oye! Kwa kweli nimefarijika sana kwa sala kama hili la kuweza kuwaona wana CCM hapa ambao ni shirikisho la umoja wa vyuo vikuu. CCM oye! CCM safi! Kwa kipindi kile ambacho nazungumza na baadhi ya viongozi, nafikiri watu wanaweza kuelewa. Dhamana yetu kubwa ni kuweza kuwafanya vijana wawe katika taifa ambalo linaloweza kuleta mustakabali mzuri katika taifa letu.
Watu wengi watakuwa na hamu kubwa kusikiliza kiongozi huyu hapa.
Waheshimiwa wageni, unajua katika mustakabali wetu wa taifa hili lazima tukae na tuangalie vile vigezo ambavyo tutakaweza kuachia nyie. Niliwaambia watu kipindi kile wakati tupo katika mbio za wakati tupo katika mbio za uchaguzi ilikuwa kazi kweli kweli. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli akaniambia, mzee, vipi tunakwenda? Nikasema tunakwenda bwana. Unajua katika wahenga wanasema jungu kuu halikosi ukoko. Na mimi nikasema kwa hali hii lazima tufike. Tumekaribia kufika na tumeweza kufika tena kwa vishindo. Uongo? CCM oye! Nikakutana na wanafunzi wa vyuo vikuu, akaanza kueleza hali yao, mambo mbalimbali ambayo yaliweza kunifanya niwe katika hali nzuri. Wanachuo mbalimbali katika shirikisho lenu hili la vyuo vikuu, na mimi na kwangu nataka nizungumze hapa hapa.
Unajua, katika kile kitu ambacho tunazungumza katika taifa letu, huwa nimesema kwamba dhamana yangu kubwa ni vijana ambao watakaofanya taifa hili liendelee. Unajua vijana leo wanajichanganya kweli kweli. Unajua kuna msemo mmoja hivi, kuna hadithi moja naomba niwaambie. Kuna chizi mmoja alishawahi kuambia wenzake kwamba bwana, kule kuna wali. Sasa alipoambia kuna wali kule, watu wengi wakaanza kukimbia, wanakimbia, wanaenda kule alipoambia kwamba kuna wali. Alafu yule akasema, ama mimi nimeongopea wale kule kuna wali, inawezekana kweli, hebu na mimi niende huko huko. Kwa hiyo kibinafsi mimi napenda kwamba kwa wale ambao mmeweza kukaa na mmeweza kukaa na CCM yenu, mkaweza kujiachia, mkaweza kujifagilia kweli kweli. Najua dodoso dodoso nyingi, kwa mnaambiwa njoo huku njoo kule, hivi vitu vipo bwana. Kwa hiyo nisije nikaonekana kuwa mzungumzaji sana kwa siku ya leo, niweze tu kusema kwamba niwatakie kila la heri katika mafanikio yenu ya vyuo vikuu. Nafikiri mnaenda kuanza maisha mapya sasa, maisha ambayo baada ya hapa mtaenda kueneza siasa ambayo itakayoweza kuwasaidia. Baada ya kuzungumza hayo machache, niweze kuwapongeza kwa kuweza kufika kwenu. Nieleza matatizo hapa sasa, matatizo yenyewe mwaga mwishi wenyewe. Anasema mheshimiwa, tuna matatizo ya nauli, sijui masuala ya usafiri. Tutazungumza haya. Nafikiri anazungumzika uongo. Mkuu yupo, mkuu alikuwa si mkoko. Nikushukuru vijana wangu, Simalenga aliweza kuniita mzee njoo, nikasema nakuja. Washukuru na wanafunzi mbalimbali wakasema mzee utakuja, akapenda kuja na nimeweza kufika. Baada ya kuzungumza hayo niseme Mungu ibariki Afrika, niwatakie kila la heri. Lakini tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kweli mimi naomba niwapongeze sana kwa kuweza kufika hapa. Kuna watu wengine wakasema mheshimiwa uweze kufika, nikasema nitafika, japo kuna wengine hawa hawa wanaogopa kutumbuliwa majipu. Nalishaweza kuizungumza hili. Naomba nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali. Mheshimiwa Sefu Hatibu huko pale, Mheshimiwa mzee mstaafu naye yupo hapa, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Kuna baadhi ya watu waliniambia pengine tukikualika hautaweza kufika. Nikasema kwa nini siweze kufika? Nitafika na tutaweza kuzungumza. Hii ilani ya kusema hapa kazi tu, tusipoweza kuwaambia nyinyi wa Tanzania, nyinyi ambao mpo katika vyuo vikuu mbalimbali, hatutaweza kufika kamwe. Na ninalisisitiza hili. Niwashukuru wanafunzi wa vyuo vikuu kwa umoja wenu mlioweza kumuonyesha kuweza kufika katika maeneo haya. Changamoto zipo nyingi, lakini moja ya changamoto, kuna sehemu nyingine kila nikienda changamoto ya fedha huwa haitoshi. Huwa najiuliza ni kwa nini hii. Baada ya kuzungumza hayo, pengine niwatakie kila la heri. Muende mkaeneze siasa huko na msieneze masuala ya majipu nipate kuwatumbua. Maanake kuna watu hewa mpaka vyuo vikuu huko.
Kwa kusema hayo, naomba niwashukuru jamani, nilikuja kuweza kuwapa hamasa kidogo. Naitwa JK Comedian. Asante sana, na mimi nichukue fursa hii kuweza japo kusalimia katika meza kuu hii, japo kutoa mkono kidogo. Mnaniruhusu? Mnaniruhusu? Basi naomba na mimi nikasalimie kidogo.